Bana, siku ya jana huenda ikawa siku ya kumbukumbu mbaya kwa taifa la Tanzania baada ya kutokea kwa ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air baada ya kuanguka katika ziwa Victoria, Bukoba mkoani Kagera. Sasa taarifa zilikuwa nyingi sana zikieleza kuhusiana na taarifa hiyo ya ndege kuanguka. Kama umefuatilia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, tuliirusha sana hii taarifa. Mpaka sasa hivi ukiingia kama bado unaweza ukaitazama kupitia peji zetu za East Africa TV Instagram pamoja na EastAfricaRadio za Instagram, zikieleza kwa undani zaidi kuhusiana na tukio hili. Na taarifa ya kwanza ilisema ndege ya abiria kampuni ya Precision Air imeanguka ndani ya ziwa Victoria Bukoba mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera amethibitisha na juhudi za uokoaji zinaendelea zikifanywa na zimamoto na jeshi la wananchi Tanzania wakishirikiana na wavuvi. Sasa kila baada ya muda tulikuwa tunatoa update kuhusiana na hilo, labda nikupitishe tu kwa haraka haraka. Update nyingine ikatoka ikawa inaeleza kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Kagera William Mwampaghale amesema ndege ya Precision Air imeanguka ndani ya ziwa Victoria asubuhi hii ya leo Novemba 6, 2022 baada ya kushindwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba. Kwa sasa wanaendelea na uokoaji, taarifa kamili itatoka baadaye. Taarifa nyingine ilikuja kusema kwamba ndege hiyo ilikuwa na watu 43 na watu 26 wameokolewa. Nikinukuu hichi ambacho kimeandikwa kwenye peji ya Instagram ya East Africa TV kuhusiana na ajali hiyo ya ndege kutua katika ziwa Victoria, inasema ndege ilikuwa na jumla ya watu 43. Kati ya hao 39 ni abiria, wawili ni wahudumu na wawili ni marubani. Tumefanikiwa kuokoa watu 26, wamepelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Tunaendelea na uokozi kwa kuivuta ndege. Mpaka sasa bado hatuna mawasiliano na marubani. Sasa baada ya kufika Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa taarifa ambayo ilikuwa inasema vifo vimefikia watu 19 na walio hai watu 26. Kwa ukijumlisha hapo unapata watu 45, japo idadi ya kwanza ilisema ilikuwa na watu 43. So na nukuu hichi ambacho alikisema Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuhusiana na hiyo ajali ya ndege. Miili iliyopatikana hadi sasa ni 19 na waliookolewa ni 26. Jumla ya waliookolewa na miili ni 45, lakini taarifa kutoka Dar na Mwanza zinasema walikuwemo watu 43. Uchunguzi ufanyike ili kujua hao wawili wanaongezeka kwenye idadi wametoka wapi, kama ni miongoni mwa walioenda kuokoa au kama ni watumishi wa ndege hawakuandikishwa. Alisema hivyo Mheshimiwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa nchi. Sasa pia msanii wa hip hop nchini Tanzania Izzo Bizness na yeye alishia ujumbe kwamba katika ajali hii ya ndege amempoteza shangazi yake. Nikinukuu hichi alichokiandika msanii Izzo Bizness kwenye peji yake ya Twitter kuhusiana na taarifa hiyo kumpoteza shangazi yake kwenye ajali ya ndege, inasema shangazi yangu amefariki kwenye ajali ya ndege iliyotokea leo, alafu akaweka alama ya kushukuru ya mikono hivi. Taarifa zaidi tuendelea kupatia hapa hapa kupitia East Africa TV na EastAfricaRadio. Usicheze mbali na mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter pia. Na kinachoendelea kwa siku ya leo, kama umepitia page yetu ya Instagram EastAfricaRadio, tumeshare hii taarifa kwamba waliofariki Bukoba kuagwa hapa, yani wale waliofariki katika ajali hiyo wanaagwa leo. Picha kutoka uwanja wa Kaitaba katika manispaa ya Bukoba zikionyesha maandalizi ya kuaga miili ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya ndege iliyoanguka jana katika ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19 huku watu 26 wakiokolewa. Kwa mujibu wa ratiba iliyotangazwa na serikali, zoezi hilo litaanza saa 4 asubuhi.